Pia kuna dua muhimu sana ya kusomwa, wakati hautoshelezi kueleza, tutaacha kidogo kipande, lakini dua hii ni muhimu kusoma wakati wa mwanzo wa mwaka ambayo unapambana au unamwambia Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kushindana na adui wetu Iblis, ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia yeye anatuona, lakini sisi hatufanyaje? Hatumuoni. Kwa hiyo kuna dua zake za kuzisoma kwa Mwenyezi Mungu kwamba asiweze kumsaidiisha sheitani kutuchezea sisi. Mmoja katika hizo dua ni kusema Allahumma antal abadiyul qadimul awwal wa ala fadlika alazim wa karimi judika alamim muawwal wa hadha amun jadidu qad aqbala as'aluka al-isma fihi min ash-shaytani wa awliyaihi. Nakuomba Mwenyezi Mungu nipe hifadhi ya sheitani na vikundi vyake, wal auna ala hadhihi an-nafsi al-amara bis-su, na pia unipe nguvu na ushindi katika hii nafsi inayoamrisha maovu, walishtighali bima yuqarribuni ilayka zulfa, na unijalie nishughulike na yale yote yanayofanya nipate kurba kwako wewe, ya dha jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukubwa zaidi. Dua hizi kama unavyojua kwamba ibada mzima ni dua. Ndio maana Mola wako atuambia kwamba dua mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Ibada nzima tunazofanya ni dua. Tunakuwa tunamtaka Mwenyezi Mungu atupe, atuzuie, atukinge, hii zote ni katika mambo ambayo yanahitajika muumini ayapatilize, na dua wamezitaja wanachuoni katika vitabu mbalimbali. Kwa hivyo wewe mtu anatakiwa ujitahidi tu kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie. Na iko dua hasa za shetani ambayo wewe unamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mjalie shetani, sisi anatuona na yeye sisi hatumuoni, kwa hiyo tujalie ya Rabbi tuweze kumshinda. Zote zipo dua kama hizo. Innaka sallatta, Allahumma innaka sallatta alaina aduwan basiran biuyubina wa mutalli'an ala auratina. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe umetusalitisha sisi kiumbe ambacho ni adui kwetu sisi, anatuona yale tunayofanya, aibu zetu, na anaziona zile mapungufu yetu, min baini aidina wa min khalfina, mbele nyuma anatuona, wa min aymanina wa shimalina, huku kushoto kulia, wa yarana huwa wa qabilu min haythu la narahum, anatuona yeye na kundi chake kwamba sisi hatumuoni. Dua kama hizo, Allahumma ayishu, ewe Mwenyezi Mungu mkatishe tamaa minna, kwetu sisi, kama ayastahu min rahmatik, kama umkatisha tamaa na rahma yako. Ibilisi hawezi kupata rahma ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ayishu, mvunje nguvu, mkatishe tamaa kama ulivyomkatisha tamaa ya kupata rehema zako. Waqannithu minna kama qannatahu min afika, na pia umkatishe tamaa, umuondoshe matarajio ya kuwa kwamba ataweza kutupotosha sisi kama ulivyomkatia tamaa ya kuweza kupata msamaha wako. Wabaid bainana wa bainahu, na tuwekee mbali kati yake yeye na sisi, kama hulta bainahu wa baina maghfiratika, kama ulivyoweka kizuizi kati ya msamaha wako na yeye. Inna qadirun ala dhalika, wewe ni mwenye kuweza juu hilo. Wa anta alfa'alu ma turid, na wewe mwenye kufanya unachotaka. Wa sallallahu alaihi wasallam. Dua mbalimbali zipo, lakini hii dua ya kukinga na adui ya sheitani ni dua salafu salih wameisisitiza sana kuisoma ili kuanza peji mpya na mpambano na huyu bwana adui wetu ambaye ni sheitani katika mwaka mpya wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu atuafikie kwa haya machache, tuwe miongoni wale ambao wakisikia yale mazuri wanayafanyia kazi na yale ambayo sio mazuri wanayaacha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa hao tuweze kufaulu katika maisha yetu ya imani. Al-Fatiha.